Kwamba timu yetu tunaiona inarudi vile wana Simba tunataka.
Naam. Niambie namna ambavyo unawatazama maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba Sports, kwa maana ya wachezaji ambao waliingia katika dirisha dogo, mwenendo wao unafikiri kama wangekuwepo toka kuanza kwa makundi, pengine Simba ingeongeza kitu na kufika hatua ambazo huwa mnafurahia zaidi kufika?
Hii timu unayoiona iliyocheza leo na iliyocheza na Experience na iliyoenda kucheza nje, kama light hii timu ingekuwa hivi tungeongoza kundi kabisa, ingekuwa hivi, kwa sababu ile iliyokuwa vile tulikuwa tunakwenda, lakini mbele kule ilikuwa panasinzia, zinapigwa pasi nyingi, lakini juu kule hakuna master pass, hakuna mwendelezo wa Yesu.
Naam. De Tunis. Kabisa.
Tulikuwa tunamtegemea Mpanzu anafurukuta peke yake, ndio hivyo, lakini sasa hivi sio Mpanzu, kila mtu mbele kule kawatoknisha. Kwa hiyo ile ndo tunaiona kwamba sasa ile yanavyojengwa sasa, ile Simba yetu kabisa inarudi.
Naona mashambulizi namna yanavyojengwa.
Na kiukweli watu wanafurahi, kila mtu anafurahi kuona Habibu Bigi rais wa nafaka.
Huyo ni Habibu. Habibu.
Nimeshangaa nani anafungua gari yangu bila taarifa.
Habibu sio na wasiwasi bwana. Habibu ni familia, hana wasiwasi wowote.
Huyo familia huyo, hana baya huyo.
Kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea mitandaoni licha ya tarehe 1 kuanza kuzungumziwa mapema zaidi na siku zinazidi kutaradadi. Natamani kusikia kutoka kwako kile alichokizungumza msemaji Ahmed Ally kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu, lakini kile ambacho kinazungumzwa na wachambuzi baadhi hususan yule aliyemtaja. Unafikiri hiki kinaweka katika hali gani ninyi mashabiki wa klabu ya Simba Sports?
Sisi kwa sasa hivi tunaheshimu mchezaji, lakini kiukweli huyo ulomtaja kama performance imepungua, yani wala haina shida, performance iko chini, anajaribu kila kufanya hawezi, akichurupuka ya kwanza ya pili kapokonywa, anaweza kufanya vitu vitatu vizuri, alafu akimaliza inakuwa hivi yeye, tofauti na alivyokuwa mwanzo.
Haina shida. Cha nne inakuwa kibaya.
Mwanzo ulikuwa unaona anafanya jambo, unaona kashikashi, lakini anaweza akataka kuingia kwenye 18, kachukua wa kwanza, wa pili kampokonya, naondoka. Unaona light angetoa pasi. Yale mambo aliyokuwa anayafanya KMC, wachezaji anawachukua anavyotaka, anaweza kuhesabu sita nane, lakini yale hayapo sasa.
Mzaramo alikuwa anatoka maneno kweli kweli.
Hujui, unajua hawa wachezaji wapya wakija huku starehe, nadhani starehe zinakuwa nani, wanajisahau kama yeye
Okay.
Kwa hiyo sie tunamwombea dua, kama anapitia changamoto basi apone, arudi kwenye, afanye pia na jitihada, maana usiwe unasema uponi alafu unafanya vitu vya ovyo.
Jitihada zionekane.
Hapana, jitihada mwenyewe, aache yale yanayomsibu, hakikisha anarudi kwa kazi yake ni mpira.
Mimi
Simba wamemuimba sana, kuna watu wamemwandika kwenye jezi kila aina. Sasa kinachotokea tunataka aje kuifanyia Simba, lakini kama atakuwa na uchezaji huu, sie tutamuona akiingia dakika 10 za mwisho, na kocha anajitahidi kumpa nafasi, kwa sababu ukiangalia kuna Libisa Gwe, hakuna mwana Simba atakayosema yule aanzie nje.
Anatamani kuona Libasi anaanza.
Lazima unatamani kumuona anaanza. Lakini kuna Ura naye anatamani tumuone anaanza kwa sababu anafanya makubwa. Umeona? Kwa hiyo ina maana Morris Abraham unamuona anapoingia anafanya makubwa. Kwa hiyo kinachotokea kwamba ni kujituma kwa nguvu, kuhakikisha kwamba na yeye anarudisha namba yake, la sivyo basi atakuwa yeye wa mwisho.
Bana, una neno lolote la kucomment kwenye tarehe 1? Maana nasikia maneno yamekuwa mengi zaidi kwenye tarehe 1.
Tarehe 1 kila mwana Simba anataka afurahi na kurudisha heshima yake, kwa sababu Simba hii ya kurudisha, tunasema Simba imerudi. Tarehe 1 tunawakaribisha baada ya dua hapa la Sheikh Kishki. Wao wapite geti lolote, nuni itakuwa imetambaa kote, washaanza.
Mapema.
Oh, uhamishwe Zanzibar, hapo hapawezekani. Hapa dua mwisho saa 6.
Wanataka
Sheikh Kishki kasema mwisho saa 6. Kwa hiyo baada ya saa 6 baadaye ngumi inapigwa.
shughuli inarudi pale pale.
Kwa hiyo ina maana haiwezekani. Iseme sijui tena ihamishiwe wapi wapi, watu wakose kuangalia dabi.
Zanzibar.
Huu uwanja mkubwa, Zanzibar mdogo, wale wenyewe hivi watatukosesha raha.
Sahihi.
Na kimataifa wao wakacheze kule, lakini huyu wa ligi tuhakikishe tunacheza hapa. Dua itatangulia. Baada ya kutangulia dua, basi tutasogea wenyewe kuhakikisha kwamba tunaishuhudia mechi hapa. Wasikimbie, wanakimbia kimbia.
Ni maneno ya Mzaramo hayo.
Kwa hiyo
Bana, mimi nikushukuru sana.
shukrani.
Asante sana.
Mimi sikuona. Alafu sisi hatutegemei wao, sisi tunajipea wenyewe zawadi, sio wana Simba wenyewe.
Au nikuonyeshe? Ngoja nikuonyeshe bwana. Lakini mtani ameamua.
Au zawadi ndo ushindi wa leo ulikuwa ndo zawadi ya Valentine.
Ngoja
Sasa ushindi wa leo unadhania wao wamefurahi? Hawajafurahi. Wale wa jamaa wana roho mbaya ujue.
hii hapa. Mtani wako alikupa zawadi hii hapa.
Wana roho mbaya bwana. Sasa haya nikitoa mie zawadi yeye atasikitika. Niweke tano bila.
Ameweka anasema happy Valentine.
Nikiweka tano bila hapa ambayo wanang'ang'ania kulipa ile sita kulipa na tano hadi leo bado wanashindwa. Ndio maana wakiweka hii wanasema inarudi kidogo kidogo.
Alafu
Yaani hii wamenani Uchabalala anajifanya analia kule kamkumbe kala mchono. Sasa ina maana hiyo wapi? Unaona kabisa huyu kala mchono, huyu kala mchono. Hii usifunge kwa watu kuwapa mchono. Hii funga ukiwa watu mnacheza kweli. Sisi tuliwafunga tano, timu yetu iko vizuri, inacheza performance ya hali ya juu kweli kweli, tunacheza kimataifa.
kumbe kuna bahasha.
Kwa hiyo tukiwa tunacheza nayo yeye ndio tunasema ile msungu msungile mdodo mkulumiago usunguliago
Machi moja ngazi
Tarehe 1 Machi.
kumchungulia mache moja hiyo, machi moja hiyo kaka, kila mwana Simba ana shauku ya kumuona yule nani, alafu uzuri wake sasa wale si wamezoea kupita kule kimbinyiko sigeti la kule la wapi ile.
Tarehe 1 Machi.
Sasa siku hiyo kutakuwa na dua tarehe 1 mwezi wa 3, ncha kwa ncha, mkono kwa mkono.
Yaani mnafanya dua uwanjani.
Mashindano ya Qur'ani tukufu ya mabara yote, Sheikh Kishki atakuwepo hapa.
Mashindano ya Qur'ani.
Kwa hiyo watu wote Tanzania watakuwa hapa, watakuja Wakenya, Waganda watakuwa hapa.
Wanasema wanamishia Zanzibar.
Baada ya kuwa wa hapa, hiyo ndio itapigwa. Kwa hiyo ikimaliza dua saa 6 tuna kitwanga.
Mmekamilika?
Si tuko tayari kujiandaa.
Kikosi unaona kimekamilika kumvaa Young Africans?
Kiko wapi sasa hivi? Si kama shati limetoboka. Sasa hivi kanju yangu shati limetoboka. Kwa hiyo ina maana sio wala hatuna wasiwasi. Kwa squad ile ya mbele kule inavyocheza karata, unaona utamu unakuja, utamu unakwenda, tende, harwa, maziwa, zabibu, koroshi, yani unaona tu raha kule pasi zinavyotoka. Sasa usifanye masiara. Kwa hiyo ina maana tutakuja kuona burudani, na wale wachezaji wanataka sifa kuliko hela. Watakuja sifa kuliko posho. Wanataka sifa kuliko posho. Washaambiwa mpira wa hapa unapendwa. Unaiona huu kundi la mashabiki. Hii inataka wakushangilie wewe unapofanya vitu uwanjani. Na wale wao wanachotaka mashabiki wale wapende. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji atajituma kwa namna yake kuhakikisha kwamba kwa sababu washawaambia bwana hawa hivi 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 hivi. Na Chama ana hasira, ukumbuke hiyo.
unamweka kwenye kundi gani?
Na Chama ana hasira, ukumbuke hiyo. Hii nairudia mara 6. Na Chama ana hasira, tukumbuke.
Goli tano alikuwepo.
Nakwambia Chama ana hasira. Kashatoka huko wamemtogovula karudi. Kaona kule walipokuwa wanamlaghai hakuna jambo. Yeye ana kiwango chake, mnamfanya tena aende Lipuli. Akubali. Karudi tena anafanya kazi yake. Na kazi yake inaonekana. Umeona? Kwa hiyo balaa litakuwa zito, sisi tunafikiria kwa hamu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ndio washeni taa.